Hili la Valentino Mashaka limekuwa kubwa kwa kiasi chake. Acha tupate nafasi ya kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa na Geita Gold. Na huyu ni Samuel Dida ambaye amezungumza na mwenzetu Abisai Steven, yeye ni afisa habari
Afisa habari wa Geita Gold atuambie kile ambacho kinaendelea.
wa Geita Gold.
Jambo hili liko tayari kwenye mamlaka za TFF kwa maana ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, linajadiliwa na linakwenda vizuri. Kimsingi madai ya msingi yalikwisha kueleweka, ilikuwa ni utaratibu wa kusajili mchezaji pasi na kufuata taratibu kwa club. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni za TFF, ukisoma kama ama unabahatika kuzisoma, ukiangalia kwenye kanuni namba 16 pale kipengele cha 15 nadhani iko namna ambavyo bodi ya ligi inaweza kutoa nafasi kwa mchezaji kulingana na sababu fulani fulani ili atumikie klabu yake. Kwa hiyo Valentino kuonekana akicheza Simba ni kwa sababu amepewa leseni ya muda ya kufanya hivyo. Ikiwa imetoka nafasi ya pande hizi mbili kuzungumza ili kufikia maridhiano. Kwa sisi kama club Geita Gold pamoja na Simba tuko mezani tunafanya maridhiano, na maridhiano yatakapokamilika basi itakuwa ni heri kwao kuendelea kumtumia zaidi. Ila kwa sasa kwa sababu liko tena chini ya kamati ya hiyo, kwa hiyo mara nyingi hataki kulizungumza kwa sababu liko katika upande ambao tunafanya maridhiano.
Maridhiano ni Simba kulipa kiasi cha fedha ama ni taratibu za namna gani ambazo mnaridhiana?
Of course maridhiano haya ni ya kibiashara, ni ya kibiashara kati yetu sisi na wao. Kwa ndio sababu hasa ya msingi ambacho tunakizungumza.
Inaelezwa milioni 20 ndiyo ambayo mnaidai kutoka kwenye klabu ya Simba.
Si rahisi sasa kuzungumza imefiga kwa sasa, lakini thamani ya mchezaji sijui kama ni hiyo kwa namna unavyomtazama wewe. Sisi tunajua kwa sababu mambo mengine ni ya kiutawala, tunajua sisi na wao tunazungumza nini, lakini tunachokiona ni kwamba jambo hili litamalizika na liko kwenye hatua nzuri.
Okay, lipo kwenye hatua nzuri, lakini kuna hii scenario ambayo unaweza kututoa matongotongo Samuel, kwamba Valentino alikuwa na mkataba na klabu ya Geita wa miaka miwili, mmoja alishautumikia msimu uliomalizika na mmoja ulibaki, lakini kwa sababu Geita ilishuka daraja, unaelezwa kuna kipengele cha kumfanya mchezaji kuwa huru, hivyo angeweza kusajili timu yoyote ile. Hili likoje?
Mimi si mwanasheria sana kwenye eneo hilo, kwa sababu hivi ni vitu vya kisheria na masuala ya kimikataba ni mambo ya kisheria, lakini kwa namna yangu tu ambayo ninaweza kuzungumza, ile ni jambo dogo tu la kujiuliza. Ili mkataba uwe valid, yani uwe wenye haki ama uendelee kuishi, kuna vitu ambavyo vinaonyesha huu ni mkataba unaoishi, uko hai ama uko hai.
Ndio.
Kwa hiyo si kwa sababu tu kuna kipengele kidogo kinavunjika basi haki zako nakosa. Kuna vitu vinaangaliwa pia. Hata kama wewe hapo unapofanya kazi, ikitokea mkataba umevunjika kwa sababu fulani fulani, haimaanishi haki zako zote utazikosa. Kuna haki fulani utazipata mbali na mkataba kuvunjika. Kwa hiyo iko hivyo. Mkataba ni kweli ulionyesha hivyo na kuna vipengele, lakini viko vipengele vingine ndani ya mkataba huo huo vinaonyesha kwa nini iko valid. Kwa sababu tayari alikuwa ametumikia msimu mmoja, ni kweli, lakini vipi kuhusiana na maslahi ambayo alikuwa ameyapata? Kwa sababu alikuwa amepata maslahi kwa asilimia, alikuwa amepata maslahi yake kwa asilimia 99.
Okay, kwa hiyo mlimpa.
Kwa asilimia 1 pekee ambayo ndio ilikuwa imesalia kwenye maslahi yake.
Okay.
Haya, huo mkataba utavunjika au bado utaendelea kuwa hai?
Kwa hiyo alitakiwa arudishe signing on fee ya mwaka mmoja.
Of course si kwa maana ya kurudisha, kwa maana ya kuendelea kuutumikia mkataba katika vipengele vya maridhiano. Kwa kimsingi alipaswa kulifanya hilo mapema na kujua hilo. Kwa hiyo pengine ndio maana walifikishana wanasheria katika kamati hiyo, na ikaamua na ikaona wapi upande una nafasi ya kufanikiwa, na wakakaa mezani wakazungumza, wakafikia mwafaka. Kwa hiyo kwetu sisi tukaona hatuna haja tena kuendelea kulipigia kelele, kwa sababu tayari liko kwenye wakati ambao tunaweza kulizungumza likiwa tayari limemalizika.
Okay, tumalize kwamba mazungumzo umesema yamefikia pazuri.
Haya.
Simba wamekubali kuwa watawalipa.
Hii si jambo la wao kukubali ama kukataa, ni jambo la kutekeleza maamuzi ya kikamati na maridhiano ambayo mnakubaliana, kwa sababu jambo liko tayari katika wakati mzuri wa wao kuamua ni kweli ama si kweli. Vinginevyo tunaachia kamati.